Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabi dhawi sharaf alazim. Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo bado tupo katika kueleza hii fadhila ya siku ya mwezi 27 katika mwezi huu mtukufu wa Rajab. Hadithi anasimulia, anasema Hasan al-Basri radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema kana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, alikuwa Abdullah ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anasema idha kana yaumi sabi wal 20 min Rajab, anasema Abdullah ibn Abbas kila inapofika mwezi 27 katika mwezi mtukufu wa Rajab, basi asbaha mu'taqifa wa dhalla musallia ila waqti dhuhuri. Abdullah ibn Abbas inapofika mwezi 27 katika mwezi mtukufu wa Rajab, alikuwa akikaa itikafu nyumbani kwake au msikitini akitulia, kisha anaswali salatu dhuha mpaka wakati wa dhuhuri. Ina maana anaswali salatu dhuha kama mida ya saa 2, saa 3, kisha anavuta adhkari mpaka wakati wa dhuhuri. Kwa Abdullah ibn Abbas alikuwa akifanya hivyo, alikuwa akikaa itikafu kisha akiswali salatu dhuha, kisha akileta adhkari mpaka wakati wa dhuhuri. Asema fa idha salla dhuhra, anapomaliza kuswali dhuhuri, intakala haniatan, intakala haibatan, anakaa kidogo. Akimaliza kuswali dhuhuri anakaa kidogo kama dakika 5 6, kisha baada ya hivyo thumma salla arba rakaatin, kisha anaswali rakaa 4. Ina maana mwezi 27 Abdullah ibn Abbas alikuwa anakaa itikafu, kisha anaswali salatu dhuha na kisha analeta adhkari kuanzia saa 2 saa 3 mpaka wakati wa dhuhuri. Ikifika wakati wa dhuhuri, Abdullah ibn Abbas anakaa kidogo kama dakika 5, kisha anaswali rakaa hizi 4. Katika rakaa hizi 4, yaqra'u fi kulli rak'ati alhamdulillahi marratan, kila rakaa moja anasoma alhamdu mara moja, wal mu'awwadhataini marratan marratan, na anasoma qul a'udhu birabbil falaq mara moja na qul a'udhu birabbin nasi mara moja. Kila rakaa katika hizi rakaa 4 baada ya dhuhuri anasoma alhamdu mara moja, qul a'udhu birabbin nas mara moja, qul a'udhu birabbil falaq mara moja. Kisha baada ya hapo, wa inna anzalnahu fi lailatul qadr, na anasoma inna anzalnahu mara tatu, thalatha mara tatu. Akimaliza hiyo, wa qul huwallahu ahadi 50 marra, na kisha anasoma qul huwallahu ahadi mara 50. Kwa hiyo swala hii baada ya dhuhuri anasoma alhamdu mara moja, qul a'udhu birabbil falaq mara moja, qul a'udhu birabbin nas mara moja, inna anzalnahu mara tatu, na suratu qul huwallahu ahadi anasoma mara 50. Kisha akimaliza kufanya hivyo Abdullah ibn Abbas mwezi 27 Rajab, thumma yukhalliluhu ila duai ila waqti al-asri, kisha Abdullah ibn Abbas anajipendekeza kwa kumwomba dua Mwenyezi Mungu wakati huo mpaka wakati wa alasiri. Akimaliza hivyo vyote anaomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka wakati wa alasiri. Wayakula, kisha Abdullah ibn Abbas akawa anasema hivi, hakadha, hivi kana yasna'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-yawm, hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya leo mwezi 27 katika mwezi mtukufu wa Rajab. Kwa ukifika mwezi 27 Rajab, inshallah ndugu yangu Muislamu, kaa itikafu, kisha ukikaa itikafu swali salatu dhuha zile rakaa mbili mbili mpaka rakaa 8 mpaka wakati wa dhuhuri, piga adhkar. Baada ya kusali salatu dhuha na kuleta adhkari mpaka wakati wa dhuhuri, baada ya dhuhuri inshallah na wewe fanya hivyo, swali swala hii raka 4 hizi, kila rakaa unasoma alhamdu mara moja na qul a'udhu birabbil falaq mara moja, qul a'udhu birabbin nas mara moja, inna anzalnahu mara tatu, na kisha utasoma hii qul huwallahu ahadi mara 50. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi 27 Rajab. Inshallah ukitaka ushahidi, hadithi zipo hizi hapa nyingi kwenye kitabu chetu hichi kinaitwa Al-Ghunya. Inshallah mwezi 27 Rajab funga.
Na kisha swali hizi swala, kisha muombe Allah subhanahu wa ta'ala, dua zako zote Allah atazipokea. Usisahau kufuatilia darasa hizi ili upate faida nyingi insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.